Familia wa 2GETHER Online na kutembea kukutana kwa zote mtandao ya kijamii. Tuko hapa na Harmorapa pamoja na mtoto ambaye yeye kwenye peji yake ya Instagram ameweza kumposti akisema ni mtoto wake. Na watu naona comment ni nyingi kweli kweli, watu wakisema kwamba yes, mnafanana na mtoto wako, lakini pia wanamuonya, wanamwambia kwamba kama si wa kwako unaposti mtoto wa watu, kiukweli Harmorapa utakuwa unakosea. Yatakuja kuwa kama yale yale ulivyopigwa na kupigwa na mme wake au mpenzi wake na Amber Lulu, baada ya kusema kwamba yule mtoto wa Amber Lulu ni wa kwako. Kwa hiyo wanamuonya tena kwa mara nyingine, wanamwambia kwamba sio vizuri kama huyo mtoto sio wa kwako, sio vizuri kumposti kwenye mtandao wa kijamii mtoto ambaye si wa kwako. Mtoto wenyewe anaitwa Husna kama ambavyo yeye amemwita. Anasema kwamba I love you my daughter Husna, I'm proud of you, your dad love you so much, nakupenda sana mwanangu, call me Baba Husna. Huyu ni mwenyewe Harmorapa kwenye peji yake ya Instagram akiposti picha hiyo ya huyo mtoto wake upande wa kulia, lakini upande wa kushoto ni picha ya kwake. Watu kwenye comment kikweli wamekuwa wengi kweli kweli wamejitokeza wakimwambia kwamba ila wewe mwamba wewe, angalia usije ukajikuta tena unapigwa na kitu kizito, kwa sababu sisi tunaamini kwanza hauna mtoto. Wewe kwamba dogo hajapigwa, hii ndo maana ya Mungu anakupa wa kufanana naye. Ashukuriwe mama Husna kwa kujua kutuheshimisha Watanzania. Umeweza kumpatia mtoto ambaye anafanana kabisa na babake, hujamchiti kabisa huyu mwanaume. Sasa kinachoniuma huyu mtoto ni wa kike. Anafanana na babake, bora angefuata sura ya mamake, at least ingekuwa vizuri. Basi kwamba ili mradi tu tucheke, Mungu ajue tumecheka, mshindwe jamani. Yani kwa kweli Harmorapa huenda pia hii ni kiki yake tu, ameamua kuchukua picha kwa sababu wamemfananisha mtoto na yeye, ameamua kutembea nayo. Ila haya maisha yangu yanachekesha sana, ndio maana nacheka. Wanasema kama Husna asome sana bro. Lakini vinginevyo Harmorapa wanasema kwamba yani kazaliwa na ndoo kashafika mitandaoni. Sasa kwa nini usimwache tu jamani kumpost kwenye mitandao ya kijamii? Sometime mnakuwa mnakosea watoto, mnawanyima haki zao za msingi. Maana unakuta mtoto yeye haya maisha ya mitandao hatakuja kuyapenda baadaye, lakini baba kwa sababu hujielewi unaamua kumpost mtandaoni. Kama kweli ni wa kwako hongera pia, lakini sasa kama si wa kwako umeamua kuchukua picha za watu, mzee utakuja kukutana nacho tena kile kile ambacho kilikuta kwa Amber Boshen. Basi kwamba sema leo umejitahidi sana kuepuka dhambi kubwa kubwa, ila nimekuja kupatikana kirahisi sana kwenye hii page. Wanasema samahani kwa huyu mtoto okay. Wanasema kwamba them comments, he baba ashikilia, staki kucheka, I'm really trying, ila kuna mtu ka comment Husna asome sana bro. Wanasema kwamba jamani, ila mama Husna jasiri kweli kweli. Harmorapa huyu mtoto like father like daughter. Lakini sasa kwa nini unamleta kwenye mitandao ya kijamii wakati yeye kama yeye hapendi maisha hayo? Londo niamini ule msemo mtoto wa nyoka ni nyoka. Hongera sana Harmorapa kwa kuweza kupata mtoto. Sijapenda mbona ni mkubwa kumzidi. Okay, sema da kweli kaka katoa damu yake kabisa. No DNA test. Hapo mwanaye kafanana naye kabisa. Maana halisi ya baba mzaa chema ndo hiki sasa. Hongera sana Harmorapa kwa kuweza kupata mtoto wa kike ambaye anaitwa Husna. Wa kutoka na huyu Husna naye awe na roho ngumu kiukweli. Da, nasema kama kipenzi changu Husna, I can't wait au kuwe haraka sana. Tunakutegemea kwa ajili ya taifa hili. Harmorapa kaka, umejua kutuheshimisha Watanzania. Hii kopi ni ya kwetu kabisa. Hongera sana kiukweli. Umejua kunyosha na kutuheshimisha Watanzania. Wasema Harmorapa, kweli huyu mtoto ni wa kwako au unatupiga changala macho? Mkali wenu anasema kwamba ila huyu mtoto ni mzuri sana, baby face. Wewe mtoto akazaliwa na yuko safi. Mungu ndo huyu ndo ladies and gentlemen jamani. Mwanamke akikupenda sana anakuzaa. Inaonekana mwanamke wako alikuwa anakupenda mno. Harmorapa hongera, japo unataka watu waanze kuongea maneno ya ajabu, ila ungemtoa kwanza kwenye mtandao wa kijamii ndo baadaye uje umlete, sio kuna mweka kwenye mtandao wa kijamii mtoto bado mdogo kama huyu, haipendezi.
Mtoto ameshakuwa tayari, maskini wa Mungu. Hongera sana Harmorapa kwa mtoto wako mzuri. Wasikwamba huu ndo wanaume sasa. Proud dad, umetisha sana mwamba, hongera. Kama kafanana na mtoto wa Amber Lulu au ni macho yangu. Wifi naona wakati wa tendo alikuangalia sana usoni, ndio maana mtoto amekufanana na wewe. Kumbe ni wa kike, hongera sana mzee. Ila mwanangu una damu kali sana aisee. Anasema kama ni wa kwako kweli basi hongera, but kama wewe ni rafikia umechukua picha ya mtoto wa mtu na kumfanyia hivi, hiyo sio kitendo kizuri, maana naye ni mtoto, alafu kumpost kwenye mitandao ya kijamii yatakuja kukute kitu, utakuja ushtakiwe, utawekwa ndani. Tuangalie na wakuzaa nao jamani. Husna asome sana jamani. Okay, so kama kafanana Remi, wanasema kwamba baba Husna ongela, wanasema kwamba ni mwanamke mdomo koma, wanasema kwamba kumbe ni mwanamke, a spelling daughter and you, may Allah grant her blessings over blessings. Jamani, mtoto yuko vizuri, ila watu sa ulimwengu mna mambo ya ajabu kweli kweli. Mungu naye si angemfanyia tu afanane na mamake hata bibi yake, mbona ghafla anafanana Harmorapa? Wasamake hapo kwanza nicheke. Mungu nisamee, bati hongera, mwanamke akikupenda sana anakuzaa, ndo hii sasa. Tajiri wa kesho huyu. Watu kama hawa Mungu huwajalia sana. Mashallah, wasikwamba damu ni nzito kuliko maji. Huyu inabidi binti huyu jamani amekuwa jamani, mbona Harmorapa utafukuza watu sana. Mtoto huyu anakuja taratibu na ni mzuri, acha tu tuseme ni mzuri kweli kweli. Ni mrembo mtoto wa Harmorapa na ni vizuri pia, tunajivunia kupata katoto kazuri. Hongera sana Harmorapa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, kama namba yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja kwa taarifa na updates ambazo sisi daily tunakusogezea ewe mwanafamilia wa 2GETHER Online. Naitwa Kelly, msabdate wako wa kila siku. See you once on see me kwa updates za kutosha zaidi. Endelea kuenjoy taarifa hizi daily.